Guys, wako na udongo. Sitaki kung'oa udongo. Wako na mawe. Unaona ile mawe mtu akiwa na mimba anakulanga?
Ite monyo.
Monyo.
Eh.
Guy. Huyu Mkenya atatuua. Monyo imefika Amerika. Wako mpaka na kunde. Hey. Managu, samosa, sausage. Utamiss Kenya nini? Utamiss nini mambo ya Kenya? Woi, wolololo. Hey guys, how are you? It's your girl Monique Unique. Welcome back to my YouTube channel. For those who are new here, I'm a Kenyan YouTuber based huku USA, state inaitwa New Jersey. And if it's your first time coming across this channel, kindly subscribe hapo hapo chini down below, like and always let me know what you think about this video.
Hapa hapa.
Guys, as you can see, leo tuko couple goals. We are matching matching na mpwa wangu. Hello.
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 Back to you.
Hello, back to you.
Yep.
Kwa studio.
Hey, back to you, my guy.
How are you guys? Here in US wananiita David. Kenya wanajua kama Daudi. Waspanya wananiita nani?
David.
David.
Yeah.
Hapo sawa.
So guys, right now we are on our way as usual. Tunakuanga kwa njia sisi, okay? Na tuko na baby Kaden. Baby Kaden anakuanga back seat. Hii ni back?
Backseat kama kawa.
Ni back left.
Back right.
Back right. Oh, huku US ni back right.
Yeah.
Yeah, ako back right nyuma yangu, okay? So guys, ngojeni niwaambie, leo tunaenda ile duka ya Mkenya. We are going for shopping.
Mzalendo.
Yeah, inaitwa
Mzalendo.
Mzalendo. Yeah. So huko ndio tutakuwa tukiwapeleka. Kwa wenye hawajui, Mzalendo ni duka ya a Kenyan man amefungua grocery store ya nini? Ya vitu za Africa.
Safi.
Precise Kenya sana sana. Vitu zenye tunatumianga Kenya utapata kama omena. Omena ako nazo, upate unga ya uji, upate sausages, upate Royco. Like nikiamua kusema
Ukiingia tu hivi ni place unaona umeingia soko.
unaona uko nyumbani. Soko ya?
Ukiingia soko unapata hii na hii.
Yep, Ulikuwa unasema ni aha.
Umeingia Tuskys unapata hii na hii.
Soko ndio tutakuwa tukiwapeleka. The reason why tunaenda huko, tunapenda kununua unga yetu ya ugali huko na imeisha, tunanunuanga ile nini ngunia. Na I think the last time nilinunua hiyo unga, tulienda bado kununua na nyinyi. Hebu imagine.
Lakini si ile gunia kubwa.
But ni nguni ni oh, si ngunia.
Ukisema gunia unajua gunia ni ile ya 90.
Oh, si ngunia. Ni kama tutakaita aje? Kwani yako tutakaita aje? Si kangunia bado?
Nikabag.
Ni kabag. Oh yeah. Last time guys muliona kwa ile video tukienda kununua, tukienda for the first time hiyo duka, okay? So leo tunaenda kununua hiyo unga. Mnaona venye imeniserve? Hiyo unga inakaanga and then penye tunaipenda inakuanga ni kama ile unga number 1 ya Kenya. Unaona hizi zenye mnakula Raha, unga za Raha, hiyo ni the same thing ama aje bebe? Si ndio? Yeah, so huko ndio tunaelekea.
Nika number 1.
Ka ugali number 1. So huko ndio tunaelekea my people, twende na nyinyi. Kuna wengi walikuwa nauliza maswali kwa comment, hopefully nitapata jibu kutoka kwao. Hopefully tena, I hope nipatane na mwenye duka tuone ama tunaweza fanya ka quick interview. Na ni mtu hata sijamwambia. Anyway, si hata quick interview, ni kuuliza maswali zenye mlikuwa mnaniuliza. Cause niko na mafans wengine wanaishi bado huku USA walikuwa nauliza, oh, anaweza kushipia vitu ukitaka, oh, ako na website. Hizo guys mi sikuweza kuwajibu cause I don't know. Alright? So leo ndio nitaenda ni make sure nimeuliza hizo maswali na nimewajibu. Alright my people, kwa wenye wanataka address pia nitaandikia hapa address. But kama uko USA, ugoogle precise ukiwa New Jersey, PA, New York, Delaware, uko ni karibu na nyinyi. Mnaweza enda tu kwa Google, mtype Mzalendo. Hata kabla mmalize Mzalendo inakuletea Mzalendo African Grocery Store.
Jersey City.
Ishakupopia na inakupatia address hapo. But kwa watu wenye hawana hiyo nini hiyo time bado nitawaandikia address hapa hivyo, okay?
Nitango aje ukifanya hivi?
Ana mtu yenyu.
Ha? Mi ni mtu mtrue, mtu mreal.
Ule mse mno, mse mre, mse true.
Yeah, so guys, huko ndio tunaelekea.
Yo.
So enjoy the video, na kama huja subscribe, subscribe to this amazing channel. Watu wa true utapata huku Afrika, eh? Watu wa true utapata huku wa Kenya. Okay? Si tunawaleteanga venye mambo iko. Huwa tu fake vitu. Venye maisha iko America hivyo ndio tutawaletea. Watu wanaambianga hakuna shamba, shamba ziko. Watu wanaambianga hakuna vumbi, vumbi iko. Ni venye tu vumbi ya huko haishikangi. Haishikangi nguo ama viatu. Shall I realize?
Yeah.
I feel like I'm talking too much.
You're talking too much.
Am I?
No, si unawapea info.
Mimi ndo nakuanga kasuku wa nyumba anyway. Nimekubali hata usiposema, I know mimi ni kasuku wa nyumba.
Hey.
So, nini? Sasa si najishuku, najijua.
Unajishuku? No, si unapea watu info.
Nah.
Eh.
And then guys, mkisikia nikishout shout, juu sitaki msikie hiyo makelele. Saa zingine ka upepo ka gari huwa kanaharibu nini? Ni sound. Sound inakuwa na shida shida. So unaona mnasikia niki shout shout ndio nikuwe clear. Alright? So guys, si tupataneni tukifika huko. Ngojeni tuwapatie ka view ka barabara za huku USA venye zinakaa, and then tupatane tukifika, ama aje mtu wangu?
Yeah, twende.
Si ndio? Hata si umeenda hii duka?
Hapana, mimi sijaienda.
Ah!
Simulie. Wewe mimi sijaienda.
Hujaienda hii store?
Ah ah.
So this is your first time?
Eh, si mlienda last time mlienda?
Magama guys, you see, you see, you see, you see? Hata hubby hajaenda hiyo duka. So leo ndio pia yeye atakuwa akienda for the first time. Hey, last time nilikuwa huko alikuwa na kwako zile, oh, mbona hukuchukua hii? Mbona hukuchukua hii? Mbona hukuchukua hii? So leo nitaona ama juu leo huko ama utachukua kitu yenye ulikuwa unaniambia mbona hukuchukua hii?
Eh.
Ha?
Twende tuone.
Ngoja tuende tuone. But hopefully wako na sausage.
Mimi ndajaza gari.
Utajaza gari?
Eh.
Utajua hujui. Kadi utaswipe. Utaswipe hiyo kadi. Anyway guys, enjoy the view. Na msubscribe. Tuko road to 15,000. But tulisema si end of this year. Si mnaweza nifikisha 20. 20K.
20K, si ndio?
Watu wa true, watu wangu wa true.
By December 31st.
By December 31st. Fanyeni ile kitu.
Mwaka mpya unaruka na 20,000 subscribers.
Imagine nikiamkia Happy New Year ni 20K.
Happy New Year, 20,000 subscribers.
Nasema Happy New Year. Yaani kuna watu wengine wanafungua YouTube by even day 2, day 3 washafika hii 20K yenye nabembeleza tu, nabembeleza tu watu wanisubscribe.
Oh, man. Unasema they do na hours, wengine ni hours.
Yaani imagine.
Wanafungua hivi channel ni kama alikuwa amengojea, hebu wafungue aone.
Kai. Imagine waki watu wako na nyota different.
Jaribu uone.
Kwani hii nyota yetu tuipeleke service?
Eh.
Tupeleke hii nyota service.
Itabidi imepanguzwa.
Cause kuna nyota many kama unazipush. Kuna nyota usipopush. Amen.
Yako ing'ari, itabidi imepanguzwa.
Well, lakini imeng'ara. Me, I thank God for my 14,000 subscribers, 14 something. Me, I thank God for you. Cause it's not easy.
Yeah, it's true.
Watu wenye wanafanya YouTube.
Hiyo nyota haiwaki hivyo tu.
Imagine.
Inawaka through hard work. Lazima uweke kuni.
That's true. Yeah.
Hiyo nyota iwaki.
So guys, I thank you wenye wamenisubscribia na wenye mtakama across this video, please. Usiwatch na usisubscribe. Sawa sawa? Nawapenda tu sana mafans wangu and I can't wait kwenye tutafanya kipati tu. Kipati.
Party. Kipari.
Anyway, ngojeni niache mambo mingi. Kai, unaona mandege unasikia kwenda nyumbani?
Hapana.
Airport.
Ah.
Aya, kwani hujisikii?
Ikifika December ndo mtu anasikia kwenda home. Sahi. Na hii ndege cheki cheki.
Oh wow.
Cheki cheki.
Ndio hiki.
Shia.
Ndio hiki kindege. Yeah!
Umecapture hiyo?
Nimecapture. Si nimwambia tuko hapa airport.
Shoo.
Eh? Yaani mandege zinapita chini yetu. Wow.
Wow, hiyo kimepita hapa tu.
Umekiona?
Eh. Hata haijaipita karibu na mimi hivi.
Damn.
Hapa. Karibu niguze mguu hivi.
Ati nini?
Karibu nifanye anga mguu.
Karibu guza kamguu.
Eh, ningefungua hapa.
Bebe unakuona ufala.
Ah.
Kwani unapitanga saa ngapi?
Eh?
Kwani unapita saa ngapi hii njia?
Hii njia mimi sijaipita ikiwa hapa chini.
Eh. Oh, wow.
Mpaka naweza kafanya hivi mguu.
Wow.
Eh?
Mimi nimepita mara kadhaa.
Ikiwa inapita ina land hivyo hapa ama unaiona
Yeah.
In half a mile, use the middle lane to turn slightly left onto
ndio hii. Like hii imepita imeland.
Kuja.
I-95 North.
Ati?
Tuangalie.
No, una keep left. Guys, tunaangalia GPS cause hatujui kujipeleka. Tunaenda na left, bado keep nini. Tunaenda na hii Lincoln Tunnel.
Sasa tuna keep left.
Use the middle lane to turn slightly left onto I-95 North.
Hapa amepita vizuri hapa. Unajua hizo zingine naona zinapita pale, ndio ile ina land.
Continue on I-95 North for 1 mile.
Hii imepita hapa juu, hapa. Mpaka naiona ikikuja nasema uwe. Wewe.
Sasa tunaingilia hii 15E.
15. Okay. Just sit there.
Jersey City. Tunaenda kwa hii bridge moja kali hapa hivi guys, tutawapatia hako ka view.
Half a mile, use the right two lanes to take exit 15E toward Jersey City.
Tumesikia hiyo duka iko Jersey City. Ni hii 5E kaa hapa. Ama tupite. Tukipita unajua tumeenda New York. Unataka kutupeleka New York tour?
New York, ah.
Eh.
Ndawapeleka tu American Dream tena.
No.
Use the right two lanes to take exit 15E.
American Dream yuko New York, iko Jersey.
Ah, ndawapeleka hiyo njia bado.
Wow. Huko America nako wanatukulanga na hizi pass. Hizi kutu charge charge hizi mabarabara. Ai, ziko everywhere. Kenya mna complain hiyo tu nini hiyo expressway. Kujeni US. Tunaenda na north. Hii 19 north ya.
Truck.
Keep right.
And keep left. And then ikwambie keep right na ikwambie hapa keep left.
Thomas.
Ujijulie.
Yo, ukikeep right, alafu kwambie keep left, itakuchanganya. Tafadhali uone right na uone hiyo sign.
Guys, by the way, aka ka bridge huwa kanafunguka. Saa zingine unaweza kuja hapa hivi, hii mataa ikufungie.
Continue on US 1 truck north for 1.5 miles.
Aka ka bridge kanafungukanga my people.
Aka kote.
Ndio nini inapita hizo zinaitwa aje?
Na ndio huko manini zako.
Oh, hapa tulikuanga fly on, kubebwa na helicopter.
Fly on.
Tumeona venye ni karibu.
I think that was one of my best rides.
One of your best rides, kubebwa na helicopter. Guys, skydiving haikukuwa one of your.
No, nimesema one of my.
Oh. Okay.
Na skydiving ndio ilikuwa like the best.
Skydiving. Ulikuwa na fear ya heights?
Ah ah.
Oh.
Mimi sikuwa naogopa height hata.
I feel like skydiving naweza fanya tena.
Hii gari imechukua namba, hii truck ni iko na number plate yangu UTL.
Sijaona. Wapi?
Huoni hiyo jina imeandikwa?
Oh, kwa nini?
The side.
Mimi naangalia plate.
Plate hakuna.
Ni ile ndege ingine huko juu iko mbali.
Sasa hiyo iko mbali, hivyo ndio mimi naonanga zikiland mbali, lakini hii imekuwa hapa hapa.
Yeah. Hii imetoka JFK. Yeah, imetoka JFK, imetoka New York.
Hata msee angefanya tu angushe kitu ingeingia hapa.
By the way, itafika.
Eh.
Juu ilikuwa hapa hivi.
Mtu angeangusha tu kitu. Oh.
So guys, hatutaki video ya nje ikuwe ndefu. Tupataneni tukifika Mzalendo, sawa sawa? Na msubscribe. Guys, finally tumefika. Mnaona pale hivyo, huh? Tukivuka hii barabara pale hivyo ndio Mzalendo. So hapo hivyo ndio tunaenda. We thank God juu, but anyway, parking leo imetutesa.
Leo imetunyorosha parking ba.
Parking imetunyorosha kutafuta, but we thank God tumepata place iko karibu kabisa na duka. Yeah, so right now we are heading there.
Tumsaleto.
Yeah, tununue unga ya ugali na 1 2 3 and then tuende.
Ona huyu naye anatoka.
Unaona, na ndio tumeteseka na parking.
Ona tumeteseka.
But hapo kuna yellow line.
Oh.
Hapo kuna yellow line, hatuwezi park. Kai Kiki naye amelala. Unasikia venye anangorota?
Kiki. Kiden.
Kiki?
Hey. Kababa. Weki weki.
Tumwamshe. Guys, twendeni.
Twende.
Mzalendo, here we come.
Tuthi.
Tuthi. Uf, hakuna kaupepo. So guys, hapa ndio tumepata parking. Unaona? Je, Jersey City kuna kuanga congested. Tumvalishe jacket ama ako sawa? Ako sawa. Ako sawa. Ako wow. Huyu ni mtu alikuwa amelala anaamka akisemanga wow. So guys, ngojeni tuwapeleke Mzalendo. And here we are. Say hi. Kaka, say hi. Say hi. Mnaona mzalendo wetu? Ndio mzalendo.
Eh. Finya hapa.
Mzalendo wa Nyakundi. Ngoja tufinye hapa ndio hii tai change haraka. Ndio tupite. Kifinyanga hizi mataa zina change haraka.
Ah, change mbio, very fast.
Yeah. Inatuambia tuvuke. Juu huku you don't play huku Jersey City. Mtu anaweza kuja kama amekuinua.
Vuke na wewe.
Huku watu wanakujanga wanakuanga tu ni kwenda tu haraka haraka tu. Umeona imechange haraka juu tumefinya kaka button.
Twende.
Umeona? So ngojeni twende.
Ale.
Uf.
Ale.
Unaona hata huyu mwingine amekosa parking akapaka hapo hivyo akaweka hazard. So guys, hii ndio Mzalendo. Mnaona ni ya Nyakundi. Ha, wenye tulikuja na nyinyi hapa last time. So bebe, hii ni first time yake kukuja hapa.
Eh.
Ah, I hope atanunua vitu mingi.
Najaza gari.
Yep. Tutawekea address guys. Address ya hapa hivi. Acha tuingie, tuingieni bebe. Ngoja tutauliza kwanza permission ya kurecord. Juu tunaweza patana na Wakenya na wataki kuingia kwa video. Oh, you see?
I think nikianza duka ya hiyo nitapata pesa sana.
Hello, how are you? Habari zenyu?
Nzuri.
Ah, mkoaje?
Ah, tuko wazima kabisa, nashukuru.
Hata si tuko poa. Si tumesema hata si tufike huku.
Okay. Okay.
Yeah.
Oh.
Watu wanatoka mbali.
Watu wanatoka mbali ukuja tu, ndio maana naangalia umetoka wapi, anakuwekea bei, anajua huwezi kutoka huko.
Nyi mmetoka wapi?
Englewood.
Oh, Kai, Sayreville.
Nyinyi mnatoka wapi?
Oh. Yes, yeah.
Nyinyi mmetoka huko South, how many 1.5 hours ama
Leta hii inakaa
No, ni 30, 38
eh?
patie hii inakaa
38
minutes, right?
mzuri.
Yeah, 38 minutes, yeah.
minutes, yeah?
Guys, tumefika Mzalendo, duka ya Mkenya.
Ah, hiyo.
Tumekuja kununua unga ya ugali. Oh, poleni, niko nini? Siwachukui nyinyi.
Okay.
Sichukuangi watu.
Lakini sauti zimekuwa
No,
na unga. Unga.
So tumekujia hapa hivi. Bebe, tuzunguka twende tuangalie ama ako na sausages.
Eh, kuna sausages hapa.
Ndio. Kuna sausage?
Yeah.
Sausage, guys.
Eh.
No, kuna sausages.
Mpaka samosa.
Hey, mpaka kuna samosa zimeiva. Hey, we? Hizi zimeiva ama ni kwenda kuweka kwa mafuta?
Hizo zimeiva.
Zimeiva? Ni beef?
Yeah,
Wow. Wow. You see that? You see that? Mpaka kuna samosa. Eh. So tutajua nini tutachukua. Na wako na vitenge, you see? Na wako na shati, t-shirts za Kenya, especially kama kuna ka event kanaendelea, mnakuja mna support, mnanunua.
Unga nimeshaweka. Yeah.
Na bado wako na utu tunaitwa nini, tuakala? Tunaitwa tuakala ama tu sandals?
Sandals. Sandals.
Yeah.
Imeshuka umenichokesha.
Yeah, so ngojeni tuangalie angalie my people na hizi chains bado. Yeah. Ni nini ingine?
na upande huu.
Ha? Oh, huku kwingine sitaki kumchukua, naona nataka amalize.
Aliangalia
Unajua si kila mtu anapenda kukua kwa video. Yeah. So nakuanga very mindful.
Excuse me. Songa kuna mtu.
Oh. Bebe, je, tuangalie kitu ingine. Unajua kuna kitu ingine nilionanga? Kama I show you, kama I show you. Ni nini ingine nilionanga? Mawe ya kusugua mguu.
Mawe ya kusugua mguu. Wenye mlikuja huku na miatu kaa bado na hazijaisha. You are sorted, okay? Usugue hizo miguu zikuwe soft. Huku hamulimi, hamuendi kwa shamba. Okay? Na wako na njahe. You see? Na kujanga kuwa plug njahe. Na leo ni kama nimepata mwenyewe, so nitakuwa nikimuuliza ile maswali yenye mlikuwa mnaniuliza. Sawa sawa. So ngojeni tuende ile side ingine, ile side ingine ndio anakuanga na vitu mingi sasa zenye mnataka. Na bado kuna dengu, hizi dengu za green. You see? Dengu za green bado ziko. Hizi habi hapendi sana. Na Weetabix. Bado Weetabix.
Sosa.
Yeah.
Wilfred, hii mboga ya sosa ni gani?
Hey, hii ni gani ugali? Ugali leo. Ugali leo, ugali leo.
Ha?
Hey, hii sijawahi kula.
Hii frozen sosa.
Bebe, look at this, ati ugali leo.
Oh.
Hiyo ndio nimeona hiyo.
Leo anafanya na hicho kibag kia ugali leo.
Yeah.
Guys, ndio hii ugali leo, hii ndio unga. Wow, okay. But inaweza kuwa ni the same na yenye tunatumianga. Si ndio? Aya, kwani hii sugar?
$60 hii kitu.
Sugar ni ya Kenya tu? Ai, ni
Hii
Hapana, hii Goya.
Goya. Goya hapana, Goya haiwezi kuwa imetoka Kenya.
$60.
Vitu zingine. Na Dettol, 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 Dettol.
Nyumbani wewe nini?
Hii ni Dettol.
Hebu angalia.
Nini kazi?
Wako na Dettol.
At 60.
Dettol sabuni. Sabuni inaitwaje?
Yeah, hata nafikiri ni hata kama unataka kula mboga ya majani.
Unakumbuka kale ka advert? Mtu akiwa Kenya ka Dettol.
Kwani unanunua ng'ombe?
Wako na Dettol, my people, kujeni Dettol. So, guys, ngojeni niwaambie. Ndio hii cocoa. Si inaitwa cocoa? Si ndio?
Ni koko.
Coco. Si cocoa?
Ah, ni koko.
Ni coco? Oh, guys, okay. Inaitwa coco, ndio hiyo wako nayo. Wako na githeri masala bado mkujie. Wako na fish masala bado mkujie. Wako na tea masala. Hello, na wa plug my people. Na wa plug. Wako na pilau masala pia hiyo mkujie. Na pilau masala ingine. Hii ni ile spice ama? Oh, hii sijaionako.
Hii ni ingine but yeah, iko poa.
Hii ni mpya. Iko aje? Oh, wow.
Hii ni company, hiyo ni ile ya Tropical Heat, but hii ni different.
Oh, hii ni ile spicy. Oh. Oh, hii ni Top Food.
Hii ni ya Wahindi.
Ya Wahindi?
Yeah.
Oh, bado ni pilau masala.
But iko poa.
Oh, okay. Hey, hii ni karibu inishtue. Nilikuwa nimeona imeandikwa night purpose. Kumbe ni night rose.
Ni
White petroleum jelly, mafuta ya kukamua.
Aha.
Ile ya kukamua.
ile ya kukamua nyingine but
Ile kama ni ya Remis.
Hii ni gani? Sasa hii bado anaweza tumia na kukamua.
hii ni ya watu.
Hii ni ya watoi, nimeambiwa ni ya watoi. Okay.
Hello.
Hi, how are you?
I'm good.
Oh, you wanna pass? It's okay. So guys, tulifika wapi? Tuko na chevda, chevda, chevda. Unaona? Wako na chevda, yeah, chevda original, na wako na chili chevda, unaona? Chili chevda na wako na beef masala.
They send me the thing because I sent that is
Sitafika huko. Uko mbali huko.
The thing he sent you the information about the same.
And then wako na majani fahari ya Kenya iko hapo hivyo. Come on guys, look at this Royco. Chakula za huku lazima ukuwe na Royco juu zinakuanga tasteless. Pia hiyo wako nayo, majani wako na mingi, hizi za manini za Ketepa to tea bags. Wako, huu ndio ile bebe yenye ulikuwa unasema unahitaji. Remember?
Yeah.
Hii Kericho. Mimi sitachoka kutoa. Yeah, hii Kericho, unaona? Kericho pia ya tea bags wako nayo. Okay. Na Weetabix bado, Weetabix ni mingi sana. So guys, nitakuwa nikiuliza zile maswali mliniuliza za kuship na everything. Hii ni gani? Guys.
Your phone number?
My phone number.
Unaangusha mpaka keki ya kustuka.
Kiki ameshtuka.
Imetegwa. Mkaishi hapo chini.
What you got?
Kiki.
912-707-1266.
Guys. Guys, wako na udogo. Sitaki kung'oa.
Mali.
Udongo.
Yeah.
Wako na mawe. Unaona ile mawe mtu akiwa na mimba anakulanga?
Ite monyo.
And package.
Monyo.
Eh.
How much?
Let me see.
Guy.
Let me show you. Hold on.
Huyu Mkenya atatuua. Monyo imefika Amerika. Ah, kumbe nikikuwa na craving ya monyo niko na mahali ya kukujia.
Mm.
What? Oh my God. You see?
Imeandikwaje?
Udongo, udongo.
Mm.
Udongo.
I'm selling 560.
Imagine monyo.
Yeah, you sent me the picture of the clothes, right?
Leo I think kitu yenye tumemiss hapa hivi ni omena.
Mm.
Omena tu
Ah.
You sent me the picture of the clothing.
ndio tumemiss. Na mmeona guys, kuna samosa pale hivyo zimepikwa
Unaona kuna nini nyuma yako?
Like the name is so I can send it to that.
wanauza. Guys, na nini nimesahau guys. Wako na cubes za Royco.
Na hiyo chini
Okay. Na wako na
Oh, I got it. I got it. I got it.
Peptang. Wako na ketchup and then na hii koko hii ile ingine hii original
Yeah, it's inside. It's like all in one. It came all in one.
ya yenye unajua.
ya yenye mnajua, msifikiria hii kwani hizi zingine ni gani?
So it should be up there. But you sent 1,000 from
Na wako na hizi manini, you see? Na wako na nywele pia, ukitaka nywele wako nazo. So hii ndio unga ya ugali hii, this one. Hii ndio unga ya ugali wako nayo.
You up there?
Naona umeandikwa aje? Ugali leo. So hiyo ndio tutakuwa tukichukua. So tutachukua unga ya ugali,
560.
tutachukua unga ya ugali, tuchukue maybe tunaweza jaribu samosa tusikie venye ziko, si ndio?
So the fee's separate? No, send him 560. Whatever the fee that I gotta give
Mhm.
So tutachukua unga ya ugali, samosa,
you, I'm gonna pay that. So the fee's separate. Yeah. He gotta get 560.
nini, sausages, yeah, because I feel like vitu mingi bado tuko nazo kama majani, Royco bado hatujamaliza hizo, tutakujia tukimaliza.
Whatever I gotta pay you is what I gotta pay you.
Tutaki kwenda kuziweka tu kwa nyumba, okay? But for now, oh, tuchili, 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 tuchili beef. Chili beef. Huh? Hmm? Mimi ni ambassador. Ambassador wa hii duka. Huh? Nishajieka. Aya, unaona mpaka wako na hii instant coffee.
Mm.
You see? Wow. Anyway, guys.
Na kitu huwezi kosa ni nini?
Hmm?
Kitu huwezi kosa ni nini?
Kitu huwezi kosa.
Eh.
560.
Kitu huwezi kosa.
Ehe.
You know what I gotta pay you?
Ni nini?
$11.
Yeah.
Ni nini sasa uniambii? Ni nini huwezi kosa?
Oh, you can take it for
Na hii hapa bendera.
Gani hapo? Bendera.
Mm.
Oh. Kwako na kabendera. Bendera ya Kenya. Hey! Wow. Hata hatuna bendera ya Kenya kwa nyumba.
Mm.
Tauliza ni pesa ngapi bendera ya Kenya? Hmm? Hata kama huyo mwenye anatulead saa hii anatupeleka kama upepo hivi. Nitanunua. I'm proud to be a Kenyan. Kenyan country yetu. Ya keke, hebu shika hii, fanya hivi. Say I'm a Kenyan. Sema Kenya. Sasa wewe ni Mwamerikana kabisa. Tingiza hivi vizuri. So guys, ngojeni tu shop shop and then tutapatana tuonyeshe vitu zenye tumenunua, sawa sawa. So nimesema nitawaekea address na bado niulize maswali zenye mlikuwa mnaniuliza.
Haya.
Ya, ngoja watu wanunue wanunue, kuna watu wengi sana wanakuja in and out, in and out. So nangojea watu wapungue ndio niwaulize zile maswali zote mlikuwa mnaniuliza, okay?
Kitu nitafanya
So stay tuned my people.
Na mpaka kichungi.
Oh, nilisahau.
ile siku nakukuja utaambiwa.
Nilisahau. Guys, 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 guys.
pay you.
Kichungi, kichungi.
Pay you.
Hello, wako mpaka na kichungi. Kwa hivyo usiseme utapika chai ya majani juu huna kichungi.
Hii ni shati na
Unakuja unauziwa majani na unauziwa kichungi ya chai.
Na maziwa.
Okay? Na maziwa pia. I think wako nayo maybe.
Pesa
Ah, kitu ingine. Kitu ingine nimesahau. Ah, kitu ingine nimesahau.
Mhm.
so nataka pesa.
Wako na dhafai. Unaona dhafai ni ya kupika mokimo.
Kama pesa.
Watu wenye wanajua kupika mokimo, dhafai. Dhafai it's so good na mokimo. Pia hiyo wako nayo. Ukuje uchukue pia dhafai. Alright? So far hizo ndio vitu zenye wako nazo.
Yeah.
Yeah, and we are blessed to have this shop around us. We are blessed. Yeah.
Warire bagi.
Hey, hizi nazo ni nini? Oh, green cardamom. Okay.
Igona boko manya.
No. So guys, ngoja nikiwaulizia maswali mtawajibu.
Yeah.
So hata ndio huyu. So, Magai, hapa nilikuwa naulizwa maswali. Last video yenye nilikuja nikafanya, walikuwa nauliza Ama mnakuanga na website online? Hamna? Umesikia?
Hajafungua.
Hawana, bado hawajafungua. They are working on that. Hiyo ni ya for future. Another thing walikuwa wanauliza ama mnashipianga watu vitu.
Within, eh?
Oh, within New Jersey peke yake?
Si, hata ingine tunaweza, lakini juu ina depend. Huwezi nunua kitu ya $10, maybe shipping ni $20. Unaona?
Oh, but mna ship?
Yeah, we do.
You do shipping.
Yeah.
And then unawacharge pia shipping.
Yeah, si atalipa tu.
Of course. Okay.
He went home already. He went home.
So mmesikia my people,
He went home.
He was here, he had gone.
wanafanyanga shipping na but utachajiwa ya shipping.
Oh my God. Now he's home.
So it's more ununue vitu mingi ndio ukiship, yani hiyo price usisikie like ni mzito.
I find family there.
Sawa sawa. Sijui kama kuna swali lingine nimesahau. Hizo ndio swali tu nimekumbuka. Hizo ndio walikuwa wanauliza. Walikuwa wanauliza mambo, mlikuwa mnauliza mambo ya website. Wamesema bado hawana juu kuna watu wengi walikuwa wanataka kushop online. Hiyo wana work on that, hiyo ni ya future. Na sasa ya shipping mara mingi wanafanyanga within, you know, within. Yeah, na bado ukitaka ushipiwe mbali, utashipiwa tu mbali na ulipe tu. Ni mfuko hapa. Tunaongea kimfuko. So guys, thank you. Ngoja si tufanye shop shop. Na nimewaambia I'm brand ambassador wa hii Mzalendo. Nyakundi alikuwa hapa ameenda. Sio ndio alikuwa mwenyewe?
Yeah.
Ameenda. Guys, at least leo nimempata, nikamuona, nika witness. Sawa sawa. Ngoja tu shop shop and then tupataneni tukienda kuweka nini vitu kwa gari, na mkumbuke kufanya nini?
Yeah. Question. I was asking, so Bendera is going to Canada?
Kusubscribe to my channel. Tujauliza bendera ni pesa ngapi?
No, Western Union.
Utawaambia.
Tutauliza tu.
I don't have Western.
It's okay. So guys, hapa hivi wako na samosa. Nitakuwa nikichukua samosa. Unaona venye ni mingi hapa hivi ndani ya samosa. Nitachukua kamoja. Hii ni ya kuonja, tusikie venye ziko. And then nichukue Farmer's Choice. Nichukue nini? Sausages. Unaona venye sausages wako nazo mingi? Guys, kujeni muone. Kuna hapa hivi zimeanzia hapo hivyo sausages. Zikakuja huku hivi. Hebu angalia. Hizi zote ni sausages guys. Hamwezi maliza sausages za huku ya. And then kuna mboga hapa hivi nimeona. Sijui hizi ni mboga gani. Yeah, yeah.
Usibebe.
Okay, nitakupea tamu. Hey. Oh, nimeona. Hey, managu. Hey, Jesus. Wako na managu. Unaona? Hey. Hey, mmeona managu? Hey. So tutachukua mpaka managu. Tuchukue mpaka managu. Si ndio?
Yep.
Yeah. So na unga ya ugali my people. Watu wenye wata come for me ati mna drive huko kote kuchukua hizi vitu ndogo hivi. Eh? Managu tunaenda kujaribu, hizi tunaenda kujaribu pia. Yeah. Na hizi pia tunaenda kujaribu. Alright? Yeah. Yeah. Leta nikufungulie. But guys, you'll never go wrong na anything unanunua hapa hivi. Anything unanunua hapa inakuanga on point. Kitu imekubalika na imekubaliwa na kila mtu. Uliza watu wengi wenye wamekuja kwa hii duka, they have good experience, customer service yao top notch. Yani service yao iko poa kabisa. Alright? So ngojeni si tuchukue virago zetu, tukusanye, tuende tuchukue unga ya ugali and then tupatane wapi? Tukilipa. Ama aje bebe? Si ndio?
Yep.
Yeah, ni nini ingine iko hapa hivi? Maana mpaka tumeona managu. Ngoja, hii ni nini? Haya. Haya. Haya, hold on. Wako mpaka na kunde. Hey. Wako na kunde. My people, kunde. Hebu imagine kunde, managu, samosa, sausage. Utamiss Kenya nini? Utamiss nini mambo ya Kenya? Woi, wololololo. Anyway guys, we, huku nitachukua kila kitu, hebu mimi niende. Okay, harago huku. Nimesahau kitu ingine kuwaonyesha.
What is that? Okay, yeah, how many?
Wako na honey, honey kutoka Kenya. Hii ni ile original. Kenya, si unaona? Mpaka imechorwa nyuki.
Hii ni ile honey honey ya huko nyumbani kabisa. Si umeona imeandikwa 100% pure. Pure honey.
I got $4 more, right?
Hey, ni nini ingine nimeona hapa hivi bebe?
Wapi?
Kuna hii.
Let me have the number 18.
Hii ni ile ya kunini kaa ukisiaga.
How many?
Ile ya
Give me the
Kuchota unga.
kuuma nini?
$4 first.
Unga.
Two.
So we're even, yeah.
Ama mahindi ukinunua, ukiuza.
Then give me 20 of them.
Hata hiyo wako nayo.
20.
20. So be like
Which one?
Yeah, so leo hawana omena.
same thing. So they'll be
I give you
Omena zimeisha.
$40. I'll get a pay.
Omena.
20.
Watu wamenunua omena zote.
Yeah, give me 20. So we're even here, right?
But it's okay.
Yeah, we even.
20.
Oh, na wako na tropical. Switi za tropical. Ziko ile side ingine tulisahau kuonyesha, but next time tutaonyesha, sawa sawa.
That's 40, right?
So sisi tushakusanya vitu zetu, tulipe, twende nyumbani, sawa? So guys, tumemaliza shopping. Imeendaje? Silikuwa poa?
Sawa. Iko poa.
Yep, so we are
Isipokuwa ni wewe unataka nifanye nini, nikae ni mimi nafanya video. Na sio mimi nionyeshe watu around na mimi sionyeshi watu around.
kufanya nini? Si unaweza onyesha.
No, wewe ndio ulikuwa una take over alafu.
Wow.
Yeah.
Guys, mnasikia huyu msee?
Anani roast mbele ya watu.
Na kuroast aje?
Hey, fanya
Si ulikuwa uexplain unini? Au kupenda?
sikuwa prepared.
Au kukuwa prepared?
Oh, next time yani niambie nikuje na notes.
Okay, sawa sawa. Next time nita prepare.
Eh.
Nilikuwa nataka wa explainie vitu za hiyo shop, like a take over, but amesema hakukuwa prepared na mimi nikachukua ushukani kama kawaida, kama kawa kama.
Eh. Kama dawa. Dawa.
Yeah, so guys, tumenunua vitu kadhaa.
Medicine.
The thing that I like about that shop, tumenunua packet mbili za unga, unaletewa mpaka kwa gari yako ndani. Hata habi alikuwa zile, si ngoja nibebe, anamwambia hapana.
Nabebewa. Wacha ni service, customer service iko juu.
Unaona customer service yao iko top, top notch. Okay, and then tumechukua nini? Hii drinking chocolate, nikachukua managu, nikachukua sausage, nikachukua nini ingine?
Sausage, managu, switi za keki, unga ya ugali.
Na nikachukua switi za keki, what else? Si ndio hiyo two pack of unga ugali.
Oh.
Naona kama tumechukua kitu ingine. Oh, na samosa zimeiva.
Na kunde umechukua?
Kunde sijachukua, next time.
Oh.
Yeah. So guys, hizo ndio vitu tumenunua and we are excited tuende to try nini? Sausage za, tuende to try sausage zao na samosa zenye zimepikwa, okay?
Tunaona tutry.
So guys, thank you for watching. Na kama huja subscribe to my channel, kindly subscribe to my channel, to our channel, like and always let me know what do you think about that Kenyan store, okay?
Subscribe. Eh. What you think about this video?
Yeah.
Wacha sasa tutafute marafiki wa huku tuwatembelee.
Tutafute marafiki.
Eh.
Sasa huyu ameanza kutafuta.
Tuwezi rudi home saini mapema.
Ni saa ngapi sahi?
Saa 9:30.
Saa 9. Si utafute. Saa maybe unatafutanga mtu ukishafika kwao.
Eh.
Ungewaambia kama jana unakuja.
Ah.
Ai, ngoja basi atafute tafute mabeshte 1 2 3 tuone nani tutatembelea tukiwa huku Jersey City. Ngojeni niwapate.
Tembea watuzungushe around.
Atuzungushe around.
Eh.
Ah.
Tuambia hata kuna Mkenya amefungua swimming pool iko na maji ya Kenya.
So that's the neighborhood. Ati nini? Ati what?
Twende huko.
Umeona venye manyumba huku ni mingi. Hebu angalia uto tunyumba tumeshikana ni twingi. But anyway guys, mnaona? He, kwani huku kuna nini? Kai, usiniambie huyu alikuwa ameongojea hizi nini zake bebe. Ha? Alikuwa amengojea hizi vitu zake zikuwe delivered.
Hai. Hey, poa mambo.
Anyway guys, thank you for watching.
Mlima imeguzwa.
Ndio huyu ashaanza kutafuta, amepata mtu.
Mlima tumeguza.
Ameshapata mtu. Anyway guys, thank you for watching. Until next time, adios my people. Bye bye.
Halo. Niko poa, wewe uko aje?